Ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns ni miongoni mwa mechi ambazo zinazungumzwa sana nchini Tanzania kwa sababu mechi hii inaenda kuwakutanisha miamba ya soka kutoka nchini Afrika Kusini pamoja na Dar es Salaam Young Africa. Tunajua Dar es Salaam Young Africa ndio timu ambayo ina makombe mengi nchini Tanzania, japo kuna baadhi ambazo wanazungumza kwa upande wa Simba na wao huwa wanasema ukija kwa ujumla wa mataji kwamba makombe yote kwamba Simba wana mataji mengi, lakini na Yanga wao wanajitetea hivyo. Lakini pia wanaenda kucheza na timu ya kizazi kipya ambayo ni timu ya Mamelodi Sundowns ambayo kwa miaka michache ambayo wameweza kuwekeza, wameweza kufanya mambo makubwa. Tunajua hadi hivi sasa wameshafikisha mataji 10 ya ligi kuu ya Afrika Kusini ambayo ni DStv Premier League au Super Sport. Kwa tayari, lakini kuelekea mchezo huu, kwa taarifa ambazo tumeweza kuzipata na zimeweza kuandikwa na mwandishi Hans Rafael, amezungumza kwamba kuna picha ambazo zinaonesha viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wameweza kusafiri kuelekea nchi za nje. Ngoja tukusomee historia ambavyo ameweza kuandika. Zikiwa zimebaki siku chache kabla ya Yanga kuikipiga na Mamelodi. Hii leo viongozi wa Yanga wameonekana airport wakisafiri kwenda nje ya nchi. Viongozi hao ni mwanasheria wa Yanga Patrick Simon pamoja na mkurugenzi wa mashindano Kibwana Matokeo. Taarifa za ndani zinakuwa viongozi hao wanaelekea South Africa ili kudukua Mamelodi kwa kuwajua kiundani ili kupata data kamili kuelekea mechi ya marejeano itakayopigwa tarehe 5 mwezi wa 4 2024 huko South Africa. Ndugu zangu, hii mechi ya Yanga na Mamelodi imezidi kuwa kubwa, maana ni mwendo wa kudukuana. Hii mechi itachezwa kikubwa, na taarifa hata Yanga wenyewe ishathibitisha kwamba kwenye mechi nyingi ambazo Dar es Salaam Young Africa walikuwa wanacheza za ligi za mwishoni mwishoni, Mamelodi Sundowns kuna watu wao ambao walikuwa wameshawaleta tayari nchini Tanzania kwa ajili ya kuifuatilia Dar es Salaam Young Africans, na tunajua hadi sasa watu wao bado wapo Tanzania kwa ajili ya lengo kuifuatilia Mamelodi Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo na Yanga wao na wao wameamua kutuma watu wao mapema kwamba kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya kuweza kujua data nyingi kuhusiana na Mamelodi, kwamba labda utamaduni wao upoje kwa kiwa Afrika Kusini, ni mbinu gani ambazo huwa wanazitumia. Kwa hiyo labda pia watapata data za kuweza kuingia mazoezini, kuweza kudukua kwa namna wanavyofanya mazoezi. Na hii ni pressure ambayo inazidi kuongezeka kuelekea mchezo huu, kwa sababu hivi vilabu ndio vinazungumza sana kwa hivi sasa, na hii mechi imepewa sana kipaumbele kwa upande wa mashabiki ya sasa Tanzania. Kwa huenda ndio maana pressure hii ikawa kubwa sana kwa viongozi wa timu zote mbili, wanafikia stage ya kwanza kudukuana kwamba unatuma watu ambao wakachunguze. Pia ni kitu cha muhimu sana kwa timu moja kuweza kuifuatilia timu nyingine, kwa sababu itakusaidia kuweza kujua madhaifu na mapungufu ya mpinzani. Lakini kikubwa hapo wanaweza kutumika ni wale sport analyst ambao huwa mara nyingi wanachambua timu pinzani the way inavyocheza, ndio watakuwa na kazi kubwa, kwa sababu wanatakiwa kuwachambua Mamelodi Sundowns wanavyocheza. Japo kuna wachambuzi wengine wanasema kwamba Mamelodi Sundowns wana wachezaji wao, wana kikosi ambacho hakitabiriki, kwamba wanaweza kupanga kikosi chochote na akaweza kushindana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa ndio hivyo kwamba Dar es Salaam Young Africans na wao wameamua kujibu mapigo ya Mamelodi Sundowns kwa kuamua kuwadukua au kuweza kuwafuatilia nchini Afrika Kusini huko huko kwao. Tunajua kikosi chao Mamelodi Sundowns bado, kwa sababu kuna wachezaji ambao wapo timu ya taifa. Kikubwa endelea kutufuatilia Home of Sports, sisi tutaendelea kukupa habari za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri, na sasa kuhusiana na hii michezo mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika ambazo ni Dar es Salaam Young Africa watakuwa wanacheza na Mamelodi Sundowns na klabu ya Simba watakuwa wanacheza na Al Ahly. Sisi The Home of Sport tumeamua kutenga muda kufuatilia tu vitu au matukio kuelekea michezo hii, kwa sababu tumeiona ni michezo muhimu kwa nchi pia na vilabu pia, kwa sababu hata mashabiki wote wanataka kupata data kuhusiana na nini kinaendelea kuhusiana na Mamelodi Sundowns kuelekea mchezo wao dhidi ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na Simba dhidi ya Al Ahly. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Home of Sport TZ.